300 wangu 700. Tumeelewana?
Mimi sijakuelewa kaka. Kwa nini unasimamia wangu 300 afa kwako 700?
Jamani, we mdogo, mi mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi itabidi iwe kubwa, wewe iwe ndogo.
Alafu yaani ushazoea kunidhulumu hela zangu. Sasa hapa tunagawana. Wewe 500 mimi 500, tumeelewana?
Unanichekesha. Yako
Nyewe watoto wa mjambo.
Jambo.
Mbona mniamkii?
Salamu lazima.
Kwanza kutoka huko kwanza watoto wake nisalimie.
Sikia kwa habari za mtaani.
Zipi tena hizo ambazo?
ASHAKUPE.
ASHAKUPE?
Eh.
ASHAKUPE huyu unamjua mimi?
Huyo huyo unamjua wewe.
Kafanyaje?
ASHAKUPE kaingizwa na wanaume ndani.
Mama ya.
Vijana sijui wanne, sijui watano. Kasema ngoja nifuatilie kwanza. Kuja kuangalia nasikia kwanza sauti. Oh, niache. Niache. Niache.
Nyie mnalumbana kuhusu buku, nikaona ngoja nikawasaidie. Na kusalimia mnisalimie. Mimi naweza nikaigeuza hiyo hapo ikawa 5,000, 10,000. Nipeni hiyo.
Hatupati shoga yangu, tuondoke. Kale tumbua.
We. Na wale wangeingia kwenye mfumo wangu, ningeenda kula miogo asubuhi. Yaani ningewapiga chiki chiki chiki, ningepiga chi, afu ningewalalua. Wakatajwa.
Hivi.
Tuendelee. Maana unajua nilitoka kati kidogo katika muda maana niache, sijui hivi, si unajua? Nilienda mbali kwenye ulimwengu mwingine.
Baada hapo nikaanza kusikia wewe tulia, tulia, wewe mshikie mkono. Oa. Nikaja kuangalia. Ai, havifai kuhadisiwa. Unaonyesha kwa vitendo tu hivi.
Kwa kapigwa mtungo.
Unauliza jibu?
Okay, sikia sasa. Hapa upele umempata mkunaji baba. Yaani hapa kama upele umefika mahali paka, sasa nisikilize. Kwa kuwa umeshanifikisha mimi taarifa habari ya mkoa, mwandishi habari bora kabisa katika wilaya mzima. Hacha nizifikishe hizi hizi za moto moto kabla hazijachacha baba. Unajua kitu cha moto ndio kinafaa. Unajua mchuzi wa mbwa la shetu ule wa moto baba. Ukila umepoa haupati ladha. Hata niende.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi na
Afadhali nilivyokuona fisadi mnalinali wewe. Umemsababisha mwanangu ameachika kwenye ndoa yake. Kumbe wewe na wanawake wengine.
Wewe mzee, unajua sikuelewi yani maneno yako kabisa.
Unielewi hujanielewa nini? Kwani mimi chizi? Au mimi kichaa?
Wewe sikia nikwambie mzee. Mwanao aliutaka mwenyewe. Si ushanielewa eh? Mwanao kutaka mwenyewe mimi nikampa. Si ushaona? Na wewe kama vipi unataka njoo.
Afu wewe mtoto wewe uwe na adabu.
Nafsi nasonona, hasiamini macho yangu. Nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini
Wewe vipi? Bismillah, bismillah tena. Asalamu alaykum.
Wewe una nini? Ha?
Una maji hapo?
Kachukue ndani.
Ninge nani kwako wewe? Mimi ninge nani kwako wewe? Ah, wewe. Hakuna kitu kama hiko. Siwezi kuingia ndani kwako hata siku moja. Kwanza nisikize kwa makini, sawa? Hii ya chini ya kapeti nimekuletea kitu hadimu kabisa, kitu fulu cha chandu. Sawa? Vijana, unajua vijana wakiweka hapa kamba, wakiweka chini kamba. Siku hizi vijana wanashinda mpaka kwa matako. Hatari baba.
Tatizo lako maneno mengi, porojo nyingi. Najua tu ulichokifuata. Na leo hata buku sina.
Mimi sijaja na hayo sasa. Mimi nimekuja haya na ya hadimu ya chini ya kapeti. Kwanza na jelo hapa kidogo nikachachwe. Kama una jelo nipe, usibanie banie. Haya, ngoja sasa nikupe vitu hadimu. ASHAKUPE.
ASHAKUPE kafanyaje?
ASHAKUPE huko baba amempiga mtungo.
Nini?
Kapigwa mtungo ASHAKUPE. Nimemaliza.
Wewe! Nikupatile! ASHAKUPE kapiga mtungo.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona.
Dada, mimi tayari ndo nishakaribia hapa.
Sasa mdogo wangu karibu. Nimesikia umekuja lakini naona ulikaa kwa kaka yako huko, hata kwangu umesahau kuja kweli.
Ah, dada. Yaani kutokuja ni kutokana na uchovu wa safari, nimerudi nimechoka, lakini nikasema leo lazima niutoe uvivu nije kutembelea dada yangu.
Karibu sana mdogo wangu. Sasa ngoja nikuandalie chai afu ndio tupate kuongea vizuri sasa.
Ah, dada, haina haja ya kuniandalia chai, maana huko nilipotoka nimeshiba kabisa, niko soft.
Kweli umeshiba?
Kweli.
Sawa.
Ila dada, kuna mambo hayako sawa haswa kwa kaka.
Ne.
Maana kaka sasa hivi yani amekuwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa, yuko sawa. Maana yule mwanamke wake anavyompelekesha sijui yani itakuwaje.
Yaani kiukweli kaka hayupo sawa. Yaani hayupo sawa kabisa. Kwa sababu mimi nimeongea naye zaidi ya mara tatu, lakini mdogo wangu inasikitisha kwamba kaka hata mimi hanisikilizi, hataki hata kuniona. Yaani mimi familia yake, ndugu yake namshauri vitu, nimemshauri mpaka aachane na mke, amsahau, aoe mke mwingine, lakini anaelewa, na tumegombana. Hivi hapa hatuna maelewano mazuri na kaka kwa sababu ya ASHAKUPE.
Ila dada, jambo kubwa zaidi ambalo mimi linanisikitisha ni hili la sasa hivi.
Jambo gani?
Na jambo hili akilisikia sijui itakuwaje. Maana huko mtaa mzima linavuma hilo. Yule mwanamke wake yule ambaye yeye anaona wa maana sana. Hey, alichokifanya ametembea na wanaume zaidi ya watano.
Watano? Wewe hizo habari umezipata wapi?
Mimi ninavyokuambia, mambo mazuri huwaga yanatambaa ngazi kwa ngazi, ila mambo mabaya huwaga yanapaa juu. Mtaa mzima huko wanasimulia hayo.
Sasa hizi habari akizisikia kaka mdogo wangu atakuwa na hali mbaya. Yaani atakuwa na hali mbaya ninavyomjua yule mwanaume. Kaka yangu atakuwa amevurugwa huko aliko. Sasa itabidi baadaye niende nikaongee naye. Kwa yule mwanamke yani aambilike. Yaani kwa vyovyote atakuwa tu ameumia na hili jambo. Nitaenda kumuona baadaye.
Sawa basi dada. Usichelewe na mimi nitakuwa kule kule nyumbani.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa.
Baadaye.
Haya.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona.
Mtoto miguu laini mpaka mambo mengine laini laini yani.
Una wanawake kibao na unaongopea kwamba unani.
Sina hata wanawake wengi mimi. Ningekuwa unaona nikirudi ndani napiga kama kawaida vile vile tu mambo. Spidi 120.
Mbona unakwenda unafuatana na mimi?
Ah. Achana na mambo hayo baby. Huu ni muda wa mahaba. Mahabbati. Tuachane na haya.
Niimbie basi kidogo.
La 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 la. Navyokupenda kukwacha sizani. Mimi na wewe mpaka nifukiwe chini. Niacheni na wangu kipenzi. Niacheni na wangu kipenzi. Nakupenda wewe, wewe ndo chaguo langu mimi wewe. Ah, hatari kipindi mwambao wa pwani mambo hayo.
Unajua kuimba?
Tuendelee.
Chagua studio nikupeleke wapi?
Studio. Nani si yule anamuita nani yule kwa producer nani anaotamba tamba sasa hivi nani yule?
Kwa Konde Boy.
Konde Boy sio producer, Konde Boy msanii. Labda kidogo Kihonga nasikia kwa Kihonga Record.
Hajui bwana.
Ajui? Basi utanipeleka kwa Aba au? Aba, utanipeleka kwa Aba au sio?
Ah.
Eh?
Sawa.
Au Asano Pacha. Asani Pacha.
Mbona mimi sielewi. Tuachane nayo, malizia kazi yako tuondoke.
Aya, haina shida. Navyokupenda.
Inatosha.
Inatosha. Inatosha kweli?
Inatosha.
Sasa angalia hayo mambo Uswahilini, mama mtoto. Ah!
Sasa viatu hujaniletea, nafanyaje?
Umenao na kanyaga chini.
Hujaniletea viatu.
Rudisha miguu humu basi.
Kalete viatu.
Ah, rudisha kwanza humu basi.
Aka kalete viatu.
We naye wewe.
Kalete viatu afu nivae.
Ah.
Macho yangu nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini imekuwa upande wangu mimi, visa vinatoka kwangu, yani siamini.
Nashindwa vumilia, nabaki nalia, siamini umeniacha, moyo wangu naumia, nashindwa vumilia, nabaki nalia, siamini umeniacha.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka, asiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona.
Kaka. Kaka. Kaka, hivi utaendelea kuwa mtu mwenye huzuni mpaka lini? Najua unaumia ndani ya moyo wako, maumivu ulionao ni makali mno. Lakini haikupaswi wewe kuwa hivyo. Hivi kaka, yule mwanamke angekuwa anakupenda, angekuacha uteseke kama hivi? Kwa nini wewe tu ndo unakuwa una umia kuliko yeye? Kaka yangu, unajitesa bure. Jiangalia hali yako kaka. Yaani umeonekana mtu ambaye hauna nuru kabisa. Jaribu kujitafakari. Mimi na wewe ni familia moja, lakini umenisema sana kuhusu swala la mke wako, lakini sijawahi kukuacha hata siku moja. Na nipo tayari kuwa na wewe siku zote, lakini achana na wewe mwanamke kaka. Utaendelea kuwa mnyonge mpaka mwisho wa siku utaamua maamuzi magumu. Jaribu kunielewa basi kaka yangu. Sipendi kukuona hivi kaka.
Asiamini macho yangu, chozi
Yule mwanamke hakupendi kaka.
Asiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona, asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona, asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini imekuwa upande wangu mimi, visa vinatoka kwangu yeah. Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka, asiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona.